Ilikuwa nimekaa hapo mbele ya gari ilivyogongwa, na mimi nikasogea hivi mbele ya kioo, dashboard ndo ikanipiga hapo.
Watu wawili wamefariki dunia huku wengine wakijeruhiwa katika ajali iliyotokea katika maeneo ya Kikatiti mkoani Arusha baada ya gari aina ya Fuso kugongana na gari aina ya Scania iliyokuwa imeegeshwa katika maeneo haya, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya dereva alipokuwa akitaka kulipita gari dogo aina ya Toyota IST, ndipo ambapo gari hilo alilokuwa anaendesha lilimshinda na kuligonga kwa nyuma gari aina ya Scania. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wanasema kwamba huenda chanzo cha ajali hiyo kikawa ni usingizi aliokuwa nao dereva wa gari aina ya Fuso kutokana na kutokea jijini Dar es Salaam akielekea mkoani Arusha kwa ajili ya kupeleka mizigo.
Dereva, alafu huyo katikati ndo aliumia miguu, wa mwisho sasa na yeye ndo amekufa, ambayo ndo maskari walikuja kufanyeje? Kuwaokoa. Mimi naitwa Mary Robinson Mkindi. Mimi nilikuwa natoka nyumbani. Nimekuja, nimeona gari wakati inapanda kule chini. Maana niliona iko mbali, sikutaka kusimama. Mimi nikaja nikavuka, nikaja nikawa nafungua kibandani. Wakati nafungua sijamaliza hata kufungua mlango. Nikasikia kishindo huku nje. Kusikia kishindo, kutoka kuangalia ni gari hiyo imekuja imeingia kwenye gari. Wakati wa kuangalia pale ndo tunakuta kuna kaka ambaye mimi nilimuona yuko pembeni. Amesimama hapa, akaa ameumia hapa kichwani. Alafu akawa amejisokotea kitambaa mkononi. Na hisi yule kaka yule pale ambaye mfunga bandeji pale. Basi baadaye tunaangalia mtu kule ndani analalamika, jamani nisaidieni, nisaidieni. Sisi tulijua kwamba labda yuko mwenyewe, dereva labda hayupo. Matokeo yake watu kuja kuangalia wanakuta kuna dereva, kuna huyo kaka ambaye alikuwa amekaa katikati ambaye ndio alikuwa anasema jamani nisaidieni, na wa pembeni yake. Wala tunakuta wamekufa. Lakini yule ambaye alikuwa anaongea yule kwamba ameumia nini? Ameumia tu miguu. Dereva, alafu huyo katikati ndo aliumia miguu, wa mwisho sasa na yeye ndo amekufa, ambayo ndo maskari walikuja kufanyeje? Kuwaokoa. Maana wanahisi wanasema chanzo ni usingizi. Trafiki alikuwa anaongea pale asema jamani huyu mtu tumemuona tangu akipanda kule chini, wakamwambia paki gari ulale, usingizi umekulemea. Sasa nahisi na kutoka kule labda alikuwa anatafuta sehemu ya kupaki, hatuwezi jua. Ndio hiyo akaja akafanyeje? Akavamia gari hapo.
Kweli mimi sijaona kitu yoyote, yani nilikopo tu nimekaa huko gari, nilichokisikia tu ni kishindo. Kutoka hivyo ndo nikakuta limegongwa kwa nyuma. Nilipokuta tu imegongwa kwa nyuma, mimi nilikuwa nimekaa hapo kwenye gari pale. Nilivyoumia kwa hapa hivi, nilipokuta na mimi nimeumia hapa hivi, nikaenda kwanza hospitali, kurudi ndio nikakuta tayari wameshatoa wale watu ambao walikuwepo mbele ya hiyo gari. Hata mimi nafikiri ni usingizi, maana sikuona jinsi lilivyogongwa, sikuliona, lakini wanaposema ni usingizi, maana naambiwa alikuwa ameanza kuyumba kuanzia kule nyuma, ndo akaja akagonga kwa hapo hivyo nyuma. Nilikuwepo kwenye Scania mbele hapo, ilikuwa nimelala, maana hii Scania ilikuwa nimeharibika kuanzia jana usiku, kwa hiyo nimelala hapo. Asubuhi mida saa 1 hivi ndo ikatokea. Ilikuwa nimekaa hapo mbele ya gari ilivyogongwa, na mimi nikasogea hivi mbele ya kioo, dashboard ndo ikanipiga hapo.
Mrakibu wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika wilaya ya Arumeru ameeleza jitihada walizozifanya kama jeshi la zimamoto baada ya kufika katika eneo la tukio, ikiwemo kuwaokoa watu ambao walijeruhiwa katika ajali hiyo.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Alhaji Kimaro, ambaye ni District Fire Officer wa wilaya ya Arumeru. Leo majira ya saa 2:20 tulipigiwa simu ya kuwa kumetokea tukio la ajali ya gari maeneo ya Kikatiti, kijiji cha Kikatiti, kata ya Kikatiti, ambayo ajali hiyo ilihusisha gari moja aina ya Fuso. Gari hili la Fuso lilikuwa linatokea maeneo ya Moshi likielekea Arusha. Kwa haraka haraka ukiangalia gari hilo limepata madhara, hii gari ya Fuso kwa mbele eneo la kabini, lakini chanzo inasadikika kwamba ni gari kupoteza mwelekeo na kugonga hii gari aina Scania kwa nyuma. Sisi Jeshi la Zimamoto tuna dhamana ya kufanya maokozi yanapotokea ajali za barabarani. Endapo kunatokea ajali za barabarani, sisi tunahusika katika kufanya maokozi, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya kwanza pale tunapopata Tunapata majeruhi tunawapatia huduma ya kwanza. Lakini tulipofika eneo la tukio tulikuta mtu mmoja tayari alikuwa ameshatolewa na wananchi akiwa amefariki. Watu wawili ndio walikuwa hapo kwenye hiyo cabin, ambao mmoja alikuwa mzima, tulifanikiwa kumtoa akiwa mzima. Huyo mwingine ambaye alikuwa ni dereva ndo tulimtoa akiwa amefariki. Kwa hiyo tukio hili limehusisha watu watatu ambao walikuwa ndani ya gari, ambao dereva na abiria mmoja ambao alifariki, ambao ndio waliofariki, na abiria mwingine ambayo inasadikika kwamba ni konda wa gari ambayo inaonekana yeye alipata majeraha na amechukuliwa na kukimbizwa kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi. Mi wito wangu tu kwa madereva ni kwamba waendelee kufuata sheria za barabarani, utaratibu uliowekwa barabarani, kanuni zote za barabarani wafate pindi wanapokuwa wanaendesha magari haya. Na endapo dereva unapokuwa unasikia hali yoyote ile ya kusinzia au uchovu wowote, ni bora upaki pembeni upumzike, ili ule uchovu utakapokuwa umeisha uendelee na safari yako. Ilikuwa imebeba mizigo, kuna mizigo ilikuwa huko ndani hatukuweza kuikagua sana, lakini inaonekana ilikuwa imetokea uelekeo wa Moshi ikielekea Arusha. Gari kubwa ilikuwa imesimama. Hii gari Scania ilikuwa imesimama kama mnavyoiona hapo. Ilikuwa pembeni kabisa barabara.
Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.